Nina miaka 16, ninasoma form 2. Ndiyo, nilikuwa nafanya vitendo vya kikatili kwa muda wa miaka 2 na nusu. Mimi baada ya kuchoka nilimpigia simu bibi. Nilivyompigia simu bibi nikamweleza ukweli, nikamwambia bibi, naomba unisaidie kumwambia mama.
Safari ya kupambana na ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto bado ni ndefu, licha ya jitihada ambazo zimekuwa zikifanywa na viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na asasi za kiraia. Na miongoni mwa mambo ambayo husababisha wahanga wa ukatili kuvumilia matukio wanayofanyiwa na ndugu zao ama na watu wao wa karibu ni hali duni ya kimaisha. Mfano halisi ni tukio hili ambalo limetokea huku Churwi wilayani Mkuranga mkoani Pwani, ambapo inadaiwa baba mmoja anayefahamika kwa jina la Arobogasti anadaiwa kumwingilia kimwili mtoto wake wa kike mwenye umri wa miaka 16, na anadaiwa kuwa amekuwa akifanya hivyo kwa muda wa miaka 2 sasa. Lakini baada ya mtoto huyo kuchoka na matukio hayo, aliamua kufikisha taarifa hiyo kwa mama yake mzazi pamoja na ndugu wengine. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba baba huyo alichukuliwa na kupelekwa kituo cha polisi, na badala yake mke wake mwenyewe alikuwa wa kwanza kumtetea na kutaka asifungwe kifungo cha miaka 30 jela kwa madai ya kwamba mume wake akifungwa hataweza kuwalisha watoto wake na kuwahudumia kutokana na ugumu wa maisha. Sasa Wasafi Media tumefika hapa Churwi na kuzungumza na majirani ambao wao wameonyesha kukerwa na kitendo hiki cha mama huyo kukalia kimya kitendo cha mume wake kumwingilia kimwili mtoto wake wa kumzaa. Na hapa tunazungumza na majirani, wana haya ya kutueleza.
Mimi ni jirani ya huyu dada. Mimi nakumbuka kuna siku huyu mama alikuja kwangu usiku mishale ya saa 4. Alikuja analia. Nikamuuliza unalia nini mafulani? Akanambia mimi hivi ninavyokuambia mume wangu yuko polisi. Nikamwambia sababu nini? Mume wangu anatembea na mtoto wake. Nikasema wewe muogope Mungu. Akasema kweli kabisa. Ushahidi umepata wapi? Akasema mtoto amemrekodi baba. Hivyo leo tumetoka wapi? Tumetoka polisi. Basi yule mama tukaongea, baadaye akaja akaondoka. Alivyoondoka pale akakaa kaa, ile issue imeenda huko polisi. Baada ya kipindi yule baba akarudi. Umeona, alivyorudi tukamuuliza yule mama imekuwaje? Akasema unajua mimi maisha magumu, afu isitoshe mume, yani ndugu wa mume wote wamenitenga. Yani wote wamesema akifungwa huyu ina maana sisi hatuna kitu. Yani mimi sina, kwanza nisiende huko kwao. Sababu mwanaume ni Mchaga, nisiende Moshi. Basi akakaa kaa, ile swali likaenda likafaka hapa. Sasa kuna siku tukawa tunasikia mtoto analia usiku. Sasa mimi nikamuuliza, nikamuita shemeji, kwa nini mtoto analia? Kaambia oh, haiwezekani, huyu ametoka nyumbani hajarudi. Kasema kama hajarudi kwani amefanya kosa gani? Sasa asubuhi kuna jirani ndo akaja kuniambia kwamba bwana yule amepigwa kwa sababu alivyotoka polisi, akasema yule baba, ina maana akamwambia mwanae kwamba mimi siogopi polisi, mimi siogopi nini, nimerudi tena, shughuli inaendelea. Umeelewa? Shughuli inaendelea. Kwa hiyo sasa yule baba alivyorudi, na maana yule mtoto alivyoambiwa leo kesho Jumatatu shughuli inaendelea, yule mtoto ilibidi akimbie, akaogopa ile shughuli ya baba. Kuogopa ndo akampiga. Yule mama, ili swala linamuuma, tuongee tu ukweli. Yaani kwa sababu anavyokuambia hadi amefunga nguo tumboni, na maana hata chakula akipiti. Yule mama swala linamuuma ili swala, lakini kama nilivyokuambia yule mama anaogopa kwa sababu anasema mimi mume wangu mimi akienda jela, hawa watoto wataishi na nani? Mimi maisha yenyewe ndo haya, kipato chenyewe ni kidogo, alafu ndugu wa mume mimi wamenijia juu. Umeona? Kwa hiyo yule mama sasa yani yupo yupo tu kwamba yani ndo hivyo, lakini kwa ufupi kwamba ndo hivyo. Kwanza kina mama, unapoona mwenzako anafanyiwa jambo usikae kimya ukaona limeisha tu kwa mwenzako, kesho litakurudia kwako. Lakini vile vile isitoshe kina baba nao hawaheshimu watoto wao. Sio mtoto unamuona amenona we unaye tu mtoto amenona unaye, sio vizuri.
Huyu dada alikuwa rafiki yangu. Tukio lilotokea alikuja kunihadisia, mimi alivyonihadisia mimi nikamshauri. Nilivyomshauri nikamuuliza mama yako anajua, akaniambia mimi mama ajui. Mimi nikamshauri nikamwambia sasa mama yako kama ajui wewe muhadisie. Akaenda akamhadisia, alivyomhadisia ndo tukio likafuata. Mama kaenda kwa mjumbe, alivyoenda kwa mjumbe wakampeleka polisi. Walivyompeleka polisi sikujua tukio liloendelea huko polisi. Lakini alivyotoka polisi nikamuuliza imeendaje endaje, akaniambia mimi nimefika kule nikaona huruma, wadogo zangu wataishi vibaya, mama naye ataishi vibaya. Nikamwambia rafiki yangu, baba ungemwacha tu akae angalau miaka 15 jela. Akaniambia maisha magumu, Nimeamua tu kufanyeje, nimeamua kumwacha tu, kumsamehe ili afanyeje, ajirudie. Unakuta Mungu kuna kusudi analo juu yake. Nikamwambia mambo hayo hayaziwiliki, kama alishazoea hata ukimrudisha nyumbani lazima afanyeje, arudie tukio. Mi nikamwambia sawa, lakini ujilinde, uendelee na masomo. Akaniambia rafiki yangu, mi siwezi kuendelea na masomo kwa sababu ili tukio lilotokea mimi sijiamini.
Hapa tuko na binti ambaye jina lake tumelihifadhi. Inasemekana na majirani hawa wanasema kwamba alikuwa akifanyiwa vitendo hivyo vya kikatili na baba yake mzazi. Na baba baada ya kuwa anafanya hivyo na binti yake alianza kumnyanyasa mke wake. Sasa tutazungumza naye, atatuambia kwa ufupi tu ni kitu gani ambacho kilitokea.
Nina miaka 16. Ninasoma form 2. Ndio, nilikuwa nafanya vitendo vya kikatili.
Ni baba yako mzazi huyo au ni baba wa kufikia?
Mzazi.
Na alianza kufanya hivyo kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka 2.5.
Ulishawahi kwenda kumshtaki popote au ulimwambia mama au mtu mwingine mkubwa wako?
Nilienda kumshtaki kwa mjumbe. Nilivyoenda kwa mjumbe ilikuwa bado mama hajaujua kweli. Nilivyoenda kwa mjumbe, nilienda kwanza kwa mshauri wangu, nikamhadisia. Nilipomaliza kwa mshauri ndo tukaenda kwa mjumbe. Tulipofika kwa mjumbe, nilipomwambia mjumbe ndo tukalipeleka serikalini. Tulipofika serikalini ndo baba akaitwa.
Na ilikuwaje sasa? Kwa nini mama hakuchukua hatua zozote na bado mnaishi na baba na mama?
Tulichukua hatua, tulienda polisi, lakini kutokana na mazingira ya nyumbani ya shida na ya tabu, mimi pamoja na mama tukaamua tumsamehe baba.
Na kwa sasa hivi mnaishije sasa baada ya kesi yenu kwenda huko wa polisi na baadaye mkaamua kumsamehe, kesi ikaisha? Sasa hivi mnaishije pamoja na baba na mama?
Mimi na mama tunakaa sehemu nyingine na baba anakaa sehemu nyingine. Ambacho mama amefanya, mama hajaachana na baba, lakini mama amefanya vile kwa ajili yangu mimi, ndio maana tukaamua kukaa mama huku baba huku, lakini mama na baba hawajaachana.
Kwa hiyo wao bado mahusiano yao yanaendelea, lakini wameamua tu kukaa mbalimbali kwa ajili ya kukuweka wewe mbali na baba.
Ndio.
Una wadogo zako wangapi?
Wawili, wa kike mmoja, wa kiume mmoja. Napenda kusoma shule za fani, kujifunza kama upishi, upambaji.
Wewe ni binti mdogo lakini pia una ndoto. Unafikiri baba yako amechangia kwa kiasi chochote kukatiza ndoto yako au bado una uwezo wa kuendelea kutimiza ndoto zako?
Bado naweza kuzitimiza.
Ni msaada gani sasa unahitaji? Kwa mfano akitokea mtu leo anataka kukusaidia wewe, akakwambia uchague ni msaada gani anaweza kusaidia, ungechagua nini?
Cha kwanza nilikuwa ninaomba mamangu afunguliwe biashara. Afunguliwe biashara na wadogo zangu wasome. Na mimi nina ndoto ya kuwa mwimbaji na nina ndoto ya kukua kiroho. Ndio msaada wangu, niendelezwe kiroho na karama yangu ya uimbaji ikue.
Unafikiri kwamba kitu gani ambacho kinaweza kukusaidia ili uone kwamba hata baba na mama wakiwa pamoja na wewe unaweza ukaishi nao kama mtoto?
Nilichokuwa nataka nyumba imaliziwe. Maana nyumba yenyewe ni chumba kimoja. Nyumba ile tuliokuwa tunakaa
Mnakaa hicho chumba kimoja wewe na chumba kimoja na sebule au chumba tu kimoja?
chumba tu kimoja.
Ndio mnaishi kwa miaka yote?
Hapana, tumeanza kuishi Keko.
Kwa ndani ya hicho chumba kimoja mnaishi familia nzima?
Ndio.
Yaani mko wewe na nani na nani nitajie?
Mimi, baba, mama, wadogo zangu wawili.
Na huwa mnalala wapi? Baba analala wapi na mama na nyinyi mnalala wapi?
Baba analala chini na mama, sisi tunalala kitandani.
Na huwa mkienda kuoga, labda ukienda kuoga ukirudi?
Nikienda kuoga, nikirudi, nachukua nguo zangu, naenda chumba ambacho hakijamaliziwa, najibanza navaa.
Sawa. Kwa hiyo nafikiri kwa maisha ya namna hiyo ndio amemfanya baba akakutamani na kuanza kukutaka kimwili.
Sijajua wala sijui yeye alikuwa na nia gani kwangu, sijajua.
Pole sana.
Asante.
Naitwa Saidi Jumanne Matimio, balozi sisi balozi. Na baada ya kupata taarifa hizo, si kipindi cha nyuma, tarehe nakumbuka sikumbuki, walifika mlengwa kutuletea taarifa kuhusu binti,
Ndio.
lakini bahati nzuri mimi nilivyokanseli ile swala nikalipokea kwa namna moja kama kiongozi. Sikutatua peke yangu, nikamwita kiongozi mwenzangu wa kitongoji ili kumfahamisha tukio ambalo lilikuwepo. Bahati nzuri kiongozi naye akanishirikisha kuonyesha kwamba swala kwetu sisi la kijinai, tukaona kwamba hatuwezi kulitatua sisi moja kwa moja, tukalipeleka juu kijijini, sehemu ya yaani kijiji chetu katani.
Ndio.
Kufika kata kule, kata ndio likapatia ufumbuzi kwamba kushauriwa na mtu akaitwa. Alivyoitwa katani, huyo mlengwa alibanwa na maelezo akaelezwa, na mtoto mwenyewe alikuwepo na mzazi huyo mama huyo alikuwepo, akaelezwa kupitia jinsi ambayo kitendo ambacho kinatendeka hapo.
Ndio.
Bahati nzuri mtoto alifunguka, alisema kweli kwamba majambo kweli anatendewa, lakini bahati nzuri vile vile kata pale kama kata kijiji ilichukua mamlaka baada ya kuona ushahidi umekamilika kupitia mtoto wao, na mzazi alikuwa pale pale na mama mzazi alikuwepo katika hilo.
Ndio.
Kata pale ikachukua kama serikali ikachukua maamuzi ya kwenda kumpeleka Vikindu, na maana kituo kidogo cha Vikindu Mkuranga, za Mkuranga.
Ndio.
Kwa hiyo pale Mkuranga kweli yule bwana alivyohojiwa ikabainika kwamba kweli alifanyiwa, kwamba kweli kafanyiwa kutenda kumtendea mwanawe. Wao walivyoona hivyo, akawekwa ndani kama siku 5 hivi hapo Vikindu.
Ndio.
Bahati nzuri au bahati mbaya niseme, pale Vikindu haikuisha, ilichukuliwa tena akapelekwa Mkuranga. Kwa hiyo swala zima lilikwenda Mkuranga kwenda likaa. Sasa sijalijua, sijalifuatilia kwa namna moja, kwa sababu swala la serikali sisi tukaachia wao, limeenda vipi kule likatokwa vipi, lakini bahati nzuri bwana aliwahi kutoka mzazi kama mzazi. Sasa kule ndo mimi kwa upande wangu sijafuatilia kuonesha kwamba ukweli upoje.
Wakina mama wa eneo hilo walijiunga na kutaka kwamba jambo hili lipelekwe kwenye vyombo vya sheria, na wamesema sababu kubwa ya kufanya hivyo ni kwamba kama yule baba aliweza kumfanyia kitendo hicho mtoto wake wa kumzaa, anaweza kumfanyia mtoto yoyote hata wa jirani. Sasa wewe kama kiongozi wa eneo hilo, ni hatua gani mnachukua dhidi ya huyo baba kwa ajili ya kwenda ya kumdhibiti ili asiendelee kufanya vitendo hivyo kwa watoto wengine?
Mimi upande wangu mimi nilivyorudi niliwahi kumuita mama mtu kwa kujua mtoto kwanza kwa namna moja apate usalama wa kulindwa usalama wake. Nikaona kwamba kidogo naye asifedheke na majamii, tulilazimisha kwamba yule mtoto ampeleke kwa bibi yake huko Iringa ili amtoe kwanza pale, angalie mazingira mengine mtoto atakuwaje. Lakini bahati mbaya mtoto anasoma kwa namna moja, tukaomba nafasi ile pale shuleni apewe ruhusa ya kutoka kwa aende huko Iringa kwa bibi yake akapumzika kwanza kwa namna moja, au apate uhamisho wa muda aende shule huko kwa bibi yake, akasome shule huko kwa bibi yake Iringa. Lakini sasa prosesi zile leo kama leo asubuhi mimi nilizifuatilia na mambo mengine, inasemekana kesho au kesho kutwa mtoto anaondoka
Kwenda Iringa.
kwenda Iringa kwa bibi yake.